Mnakaribishwa nyote kwenye Nuru TV. Hapa kwenye Nuru TV ni mahali ambapo kila mtu anaalikwa, hatulipishi pesa. Nuru TV ni TV yenu ambayo imeundwa kwa bure. Acha tusome katika kitabu cha Ayubu sura ya 12 mstari wa 10. Maandiko yanasema, ambaye mkononi mwake mna nafsi ya kila aliye hai na roho ya mwili wote wa mwanadamu. Nafsi ya kila aliye hai iko mkononi mwa Mungu, na roho ya mwili wote wa mwanadamu iko mkononi mwa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati tunaposikiliza neno la Mungu, tulisikilize sana kwa makini, kwa sababu ni neno ambalo linaleta uzima ndani ya mwanadamu ambaye analielewa mzuri. Ikiwa unaelewa mzuri neno la Mungu, unalielewa sana, unasikiliza na unaelewa na unalifuata mzuri na unafanya kufuatana na mapenzi yake. Hilo neno lina uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu. Hilo neno lina uwezo wa kumfungua mtu ambaye anafungwa. Hilo neno lina uwezo wa kumfanya mwanadamu ambaye amefungwa kuwa huru. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hili neno ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni neno ambalo linajaa nguvu za ajabu. Ni neno ambalo linajaa uweza ambao sio uweza wa kawaida. Ni neno ambalo linajaa mamlaka na heshima nyingi kutoka mbinguni. Hili neno ni neno ambalo linajaa uzima wa milele ndani ya yule ambaye analielewa mzuri. Hili neno pia linabariki na linavunja na linalaani kufuatana na gisi unavyolisikia na gisi unavyoliambiwa. Ukijifunza vizuri, muna baraka, muna amani, muna uzima wa milele na muna kumheshimu Mungu na kuishi vizuri. Ukilisikia vibaya na kulipulizia, unapuuzi hili neno, muna laana, muna kifo, muna moto wa jehanamu milele hata milele. Ni kusema kuna vitu viwili ndani, na kwa sababu ya hiyo nimekuja na neno hili ambalo nasema kwamba nafsi ya kila kitu ambacho kinapumua iko mikononi mwa Mungu, na roho ya mwili wa mwanadamu nayo iko mikononi mwa Mungu. Ni kusema nini? Mungu ana uwezo wa kufanya kila kiumbe ambacho kinapumua kuishi jinsi anavyotaka mwenyewe, na roho ya mwanadamu pia iko mikononi mwake. Anapozungumza na wewe, anapokueleza kia kufanya, unaposikia ama usikii, kuna vitu ambavyo viwili viko hapo. Ukisikiliza vizuri utaishi vizuri. Ukipuuzi, unapuuzi sana neno hili, kuna laana ndani na kuna vifo ndani, kuna magonjwa ndani kwa sababu ya kutolisikia. Lakini ukilisikia, Mungu anaweza kukufanyia kila kitu anavyofanyia watoto wake. Haleluya, wana wa Mungu. Acha niwaelezee kwa siku ya leo ya kwamba mikononi mwa Mungu wetu muko pumzi ya kila kitu ambacho kinapumua, kila kitu ambacho kina uhai. Na kwa sababu ya hiyo, ikiwa hauwezi kuelewa neno hili vizuri, utalielewa ukisikiliza mahubiri haya, utalielewa ukisikiliza neno hili, kwa sababu ni neno ambalo linaleta uzima ndani ya mwanadamu ambaye analielewa vizuri na ambaye anasikia vizuri na ambaye analiamini. Kuamini neno hili, kuna kitu kimoja ambacho kiko ndani. Utaelewa neno hili ikiwa unafungua nafsi yako vizuri, na nafsi yako ambayo inajitayarisha ili kusikiliza. Roho ya mwanadamu, roho ya mwili wa mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Kila kitu ambacho kiko juu yako Mungu anakiona, ndani ya giza wala ndani ya mwangaza. Kila mahali unapita anaona, kila kitu unafanya anakiona. Mipango yote ulio nayo anayajua. Mawazo ulio nayo anayajua. Kila kitu ambacho unatayarisha, kizuri wala kibaya, anaona vyote na anavijua vyote. Kwa hiyo fanyeni angalisho. Fanyeni angalisho, kwa sababu hili neno limekuja ili liweze kumkumbusha kila mtu yote ya kwamba Mungu iko Mungu. Yeye si mwanadamu, yeye ni Mungu. Na vile yeye ni Mungu, ana uwezo, ana mamlaka, ana heshima na ana nguvu na utukufu. Kama wewe unataka Mungu aweze kutembea na wewe, lazima ujue ya kwamba kuna sharti, na sharti ambazo Mungu anakupa ili aweze kutembea na wewe, kwa sababu ana pumzi yako mikononi mwake na roho ya mwili wako iko mikononi mwake. Wewe unapaswa kujiuliza, nitafanya nini ili niweze kutembea na Mungu? Watu wengi wameisha kupotea kwa sababu ni neno la Mungu linasema, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Watu wangu wamepotea kwa kutokuwa na ufahamu. Mungu ndiye anasema watu wake wanapotea kwa kutojua. Sasa tuko mahali hapa kwa kuleta hili neno ili liweze kusaidia watu kujua sana. Ukijua sana na ukimkaribia sana, naye atakukaribia. Lakini kama haumjui sana na haumkaribie sana, naye atakuwa mbali na wewe. Lakini usisahau ya kwamba hata ikiwa utaenda mbali naye, mikononi mwake pumzi yako iko ndani na roho ya mwili wako iko mikononi mwake. Kwa ajili ya hayo, kuna njia nzuri moja ambayo ya kuchagua ni kuweka mikono yako juu na kuonekana ya kwamba wewe si kitu kwa dunia hii, sababu akitaka wakati huu na saa hii unaweza rudi mavumbini. Kuweka mikono yako juu ni kusema, unamwambia Baba, mikononi mwako mna nafsi yangu na roho ya mwili wangu iko mikononi mwako. Mapenzi yako ndiyo nahitaji yafanyike maishani mwangu. Na ikiwa wewe haujaokoka, unamwambia Baba Mungu, na mimi nimemkubali Yesu Kristo mwana wako wa pekee uliyemtuma ili aokoe ulimwengu. Nami nimemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uniokoe kwa sababu nafsi yangu na roho yangu iko mikononi mwako. Sababu gani nasema hivyo? Kuna mambo mengi yanayowafikia watu na watu hawajui kwa sababu ya kutojua. Ni maandiko yanasema watu wengi wamepotea kwa kutojua.
Wakati unajua Baba Mungu ambaye anaitwa Jehova, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wakati unamjua ni kusema unamuelewa mzuri, ni kusema utajua kila kitu ambacho kinahitajika ili uweze kujikamata vizuri mbele yake. Kuna vitu viwili wanadamu wanashikilia sana. Mwanadamu kwa mila yake ama kwa tabia yake anashikilia kitu ambacho kinaitwa ubinafsi, kujipenda. Lakini anasahau ya kwamba mikononi mwa Mungu muna nafsi yake na tena roho ya mwili wake iko mikono ya Mungu. Sasa kwa sababu ya hiyo nasema ubinafsi huu ungeliondolewa ndani ya mwanadamu na kujipatia Mungu, kama vile Mungu anasema umupende kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, naye angeliweza kuwa karibu na wewe kwa wakati wote. Sababu gani nasema hivi? Kuna wakati mgumu ambao tunaupitia, na wakati tunaopitia wakati mgumu ndio wakati tunakumbuka ya kwamba Mungu yuko hai, na ndio wakati tunakumbuka ya kwamba tunaweza kuomba, na ndio wakati tunakumbuka ya kwamba tunaweza kujishusha mbele za Mungu. Lakini wakati tuko vizuri, tunapeleka mabega yetu juu, na wakati tuko vizuri, tunajipangia maisha. Tunasababu ya kwamba alisema kwamba tusisumbuke juu ya kesho, tusisumbuke tutakula nini, tutavaa nini. Tunasahau hiyo. Kuna mfano wa tajiri ndani ya Biblia ambaye aliambia mwili wake ukule ushibe, lakini usiku huo huo Mungu alimuita, alimweleza kwamba anahitaji nafsi yake, na alimpeleka. Nafsi yake ilipelekwa. Sasa kwa ajili ya hayo, kwenye Nuru TV tuna majukumu makubwa ya kuwaelezea wandugu wote mahali pote walipo na watumishi wote mahali pote walipo, ya kwamba Mungu anawaona kila mahali. Unapotoka na kwenda ndani ya mambo ya giza, macho yake yanakuona, kwa sababu nafsi yako na roho ya mwili wako iko mikononi mwake. Hakuna mahali unayotaingia, hata kama ukivaa kitu gani kya kuficha nyuso zenu, hata kama ukipita mahali gani ambapo watu wengine hawajui, yeye bado anakuona. Na kwa ajili ya hayo, kwenye Nuru TV tumekuja na ujumbe huu ili kila mtu ajielewe. Utajielewa wakati nitasema kila kitu ambacho kiko ndani ya Mungu na ndani ya dunia. Ndani ya Mungu muna neno la kweli. Ikiwa unataka kutembea na Mungu, tembea na neno lake, tembea kufuatana na neno lake. Na ikiwa unataka kutembea na Mungu, kuwa na muda na yeye, kuwa na muda wa kumuomba, kuwa na muda wa kutembea na yeye katika kila mipango yako. Mimi sijaambia mtu yeyote ya kwamba aache kazi anafanya ili aweze kufanya kazi ya Mungu peke yake. Hapana. Tunaambiwa pia kwamba tufanye kazi, kwa sababu maandiko yanasema atabariki kazi za mikono yetu. Na kama Mungu atabariki kazi za mikono yetu, ni kusema anataka pia tufanye kazi. Usiache kazi yako Na usianze kuambia watu Mungu alikuambia uache kazi. Mungu hawezi kuambia mwanadamu aache kazi. Mungu anataka umfanyie kazi na ufanye na kazi yako, sababu kuna wale ambao kati yetu wana familia na familia hizo zinahitaji tuwasaidie kwa njia zote ili waweze kuendelesha maisha yao na pia nao waweze kusaidia watu wengine, kama vile tunavyosaidia watu kwa wakati huu kwa kuleta neno hili ili weze kusaidia watu kujua kwamba Mungu si wa kudhihakiwa. Kwa ajili ya hayo, kwenye Nuru TV tunataka kila mtu aweze kujielewa, asitembee ndani ya giza, sababu giza na Mungu havitembee pamoja. Mungu atembee na watu ambao wanapenda giza. Kupenda giza unaweza kupenda giza kwa njia nyingi. Ikiwa unapenda pesa sana, hizo pesa zinaweza kupeleka ndani ya njia za giza. Pesa si mbaya, tunapokea pesa kwa kufanya wala kutimiza majukumu yetu ya kila siku, lakini pia pesa zina madhara yake, kwa sababu maandiko yanasema pesa ni chanzo cha mabaya yote. Kwa sababu ya hayo, tuwe makini sana katika kumtumikia Mungu. Usimtumikie ukitaka pesa. Ikiwa utamtumikia, umtumikie kwa kuleta roho za watu kwake, ili watu waweze kusamehewa dhambi zao. Kemea dhambi, kemea makosa, kemea kila mtu yote unaona hafanyi kitu kizuri, pale haujamkosea Mungu. Yeyote utaona anafanya mabaya, kemea hayo mabaya na umwelezea kwamba si mazuri, na muonyeshe kwenye mabaya inapeleka. Mabaya inapeleka moto kwenye moto wa milele, kwenye jehanamu. Na jehanamu watu hawaijue, ni moto ambao unawaka milele hata milele. Ni moto ambao unaunguza mwanadamu, unaingia na ndani ya mifupa, na huu moto unateketeza kila mahali, na unabaki tu uko hivyo hivyo, unafanana makaa na uko nalalamika na kulia yowe yowe. Lakini wakati ulikuwa ukiambiwa neno la Mungu kama hivi nasema leo, unadharau na unapuuzi sana, unasema huyu anasema nini? Unaanza kujiuliza juu ya mtu ambaye anakuelezea neno hili. Unaanza kuhukumu mtu ambaye anakuletea neno la ukweli na kupeleka mbinguni. Mungu anataka roho yako ndugu yangu, haijalishi una cheo gani. Madaktari Mungu anawataka, maprofesa Mungu anawataka, maaskofu Mungu anawataka, mareverende Mungu anawataka, mashemasi na wahubiri Mungu anawataka, waimbaji na waumini wowote wale waombaji na wengine wote Mungu anawataka. Na kila mtu yeyote ambaye anaokoka, haijalishi ni cheo gani konayo, yeye ni mwana wa Mungu. Yeye Mungu hana vyeo kwake, sote tunaitwa wana. Na kwa ajili ya hayo msijivune sana, kwa sio yule ambaye atajivuna sana kusema mimi na cheo kikubwa. Cheo ni hapa duniani, lakini mbinguni, rafiki zangu, hakuna cheo, sote ni wana. Na tukijua hivyo tutamtumikia Mungu na oga na hofu sana, na hofu mwingi sana. Tutamtumikia Mungu tena tunaogopa sana. Hakuna yule ambaye anaweza kuingia ndani ya ufalme wa Mungu bila hiyo utakatifu.
Bila hiyo utakatifu hakuna yule ambaye anaweza kumwona Mungu. Na utakatifu wako utatokana na jinsi unavyoelewa neno la Mungu. Kemea dhambi ndani yako na ndani ya watu wengine, ili uingie ndani ya ufalme wa Mungu. Tumesha kuelewa tayari ya kwamba upumzi zetu ziko mikononi mwa Mungu na roho za miili yetu ziko mikononi mwa Mungu. Yule ambaye anakubali neno hili, na mimi nataka nimwombee. Nitamwombea kwa wakati huo nikisema kwamba yeyote ambaye anakubali hili neno, neno la Mungu ambalo amesikiliza kwa wakati huu, namwombea aweze kupona magonjwa yote aliyo nayo, mapepo zilizofunga maisha yake na kila kitu angelipata kwa dunia hii, nazo nimezifunga na nimemwachilia moto huu jina la Yesu Kristo. Wale wenye dini watasema, mbona wewe umesema utamwachilia? Si mimi ndio nitamwachilia, ni Mungu ambaye atamwachilia. Kwa sababu nikisema mjina la Yesu Kristo, ni Yesu Kristo ndiye ataachilia huyu mtu. Lakini nikisema neno hili litatumika, kwa sababu ni neno ambalo lina mafuta ya Roho Mtakatifu. Mungu ana uwezo wa kulitia ndani mamlaka yake ili mtu yeyote yule ambaye ana magonjwa yote ile ya kila aina yote inapona. Mtu yeyote ambaye anafungwa na pepo zozote zile za kila aina zote zinamtoka ndani. Na kwa ajili ya hayo, kila mtu ambaye anasikiliza hili neno, nimefukuza pepo chafu zote ziziko muyemu jina la Yesu Kristo. Nimefukuza kila laana zote alizolaaniwa na mwanadamu, akalaaniwa na wachawi, akalaaniwa na watu wa jamii zake. Kwa kuokoka na kwa kuamini hili neno, huyu mtu nimemwombea Mungu, Mungu amfanye kuwa kiumbe kipya, kwa sababu hii ni maandiko. Ukimwamini Yesu Kristo utaitwa kiumbe kipya, na kiumbe kipya hiki kitaitwa pia mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu anajazwa Roho Mtakatifu. Ninakuombea pia ujaze Roho Mtakatifu, wewe ambao unanisikia kwa wakati huu ambao umekubali neno la Mungu, na nimekataa kila kitu kibaya juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeamini hili neno la Mungu, nimefukuza kila mashambulizi yote yanayokutesa kila wakati wa ulali unashambulia usiku na mchana. Kila wakati unatembea barabarani una mapepo ambazo zinakupiga vita. Kila wakati unarudi nyumbani kuna shida ambazo zinakukuta nyumbani. Nafukuza mapepo hizo kwa jina la Yesu Kristo. Nafukuza kila nguvu zote za mamlaka ya ulimwengu wa giza juu ya maisha yako, juu ya shamba zako, juu ya vifugo vyako, juu ya biashara zako, juu ya kazi yote ambayo utakayomfanyia Mungu. Nafukuza shetani ndani. Vyote viweze kupakaliwa mafuta na Baba, vyote vitakaswe na Baba, vyote visafishwe na Baba kwa jina la Yesu Kristo. Kuonekane kitu kipya ndani ya maisha yako ambayo umeamini neno. Kwa hii siku ya leo nataka niwazungumzia kwamba neno hili litabadilisha maisha ya mwanadamu ambaye atalisikiliza. Litabadilisha kanisa ambalo limepotea, litabadilisha watumishi ambao wamepotea, litabadilisha watu wote ambao wamelisikia na kuliamini. Mjina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ataamini neno hili ambalo Baba alisema ndani ya Biblia ya kwamba pumzi yai zetu ziko mikononi mwake na nafsi zetu ziko mikononi mwake, roho ya miili yetu iko mikononi mwake. Yeyote ataamini na anaokolewa atapata baraka hizi nazoomba kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo aweze kutembelewa na Baba maishani mwake, Kila wakati amkapo na alalapo atembelewe na Baba, apokelewe na utukufu wa mbingu, apokelewe na nguvu kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu amtembelee usiku na mchana, aweze kusindikizwa na Baba atokapo na ingiapo. Atakapofanya kitu chochote abarikiwe, kwa sababu andiko inasema kwamba yeyote yule ambaye anafanya kazi, Baba atabariki kazi za mikono yake. Mungu awabariki sana, na neno hili likae kwenu na likae ndani ya roho zenu, lisiondoke. Neno hili likae ndani ya roho zenu, musikilize, mulielewe mzuri na mfahamu vizuri ya kwamba Mungu anauweza juu yetu sote. Haijalishi tuko na elimu gani, na haijalishi tuko na cheo gani, na haijalishi tuko na kipawa gani, na haijalishi tuko na karama gani. Mungu anauweza juu yetu sote. Na ndio maana kwa wakati huu nataka kuwaacha ili muweze kusikiliza kwa makini neno hili, mulifikirie sana, mulisikilize sana, mutafakari sana, ili Baba aweze kuingia rohoni mwenu na kubadilisha maisha yenu. Yeyote ambaye atakapo hitaji msaada yeyote ile ya maombi, kuna simu ambayo atapewa, anaita kwenye simu hiyo, ananiita, nitamwombea. Haijalishi ni magonjwa gani, Mungu anaweza kuyaponya ikiwa unaamini neno la Mungu. Lakini ikiwa hauamini neno la Mungu usiite, kwa sababu Mungu hatakuponya kama hauamini neno lake. Mungu atakuponya ikiwa unaamini neno lake. Na simu hiyo ambayo utakuwa ona, ukiwa na shida yote ya kiroho uniite uzungumuze na mimi. Na yote ule ambaye pia ana neno la kweli anataka nipeperushe kwenye Nuru TV, naye nitamfanyia kwa bure. Mimi sitaomba pesa kwa kuombea moto, sitaomba pesa kwa kumpeperushia moto neno la Mungu la kweli. Si neno tu lile ambalo la dini, madini na madini, hapana. Neno la Mungu ambalo linatoka ndani ya Biblia, ambayo inasema ukweli. Mtu yeyote ambaye yuko tayari kufanya hivyo anaweza pia ni kuniita, ananiomba nimfanyie hivyo, nitamfanyia hivyo. Na nimeshaanza. Kuna watu ambao nimeshaanza nao tayari kuwapeperushia ujumbe ambao wanatuma kwao. Na kwa ajili ya hayo naomba wengine wote ambao wanasikia wana neno ambalo linaweza kusaidia watu, haijalishi ni neno gani, kama ni la kiroho ama la kusaidia watu, zungumza na mimi, nitaweka simu yangu hapo, uniite na nikuweke kwenye kalenda yangu ili na wewe uweze kupata nafasi. Basi Mungu awabariki. Nimewaombea nyote ambao hamjaokoka, na ninyi Mungu awaguse, awaokoe. Na wale wote ambao ni wavuguvugu, kama navyosema kila wakati, ni wakati wa kuchagua njia ya kweli, kuchagua njia moja ya kwenda uzimani, kwa sababu ile njia kubwa ile ambayo inaelekea kuzimuni, watu ambao watakapoingia huko ndio watakapoelezea watu wengine, lakini itakuwa ni nyuma ya wakati, itakuwa ni wakati hawezi tena kujiokoa. Kwa ajili ya hayo, Nuru TV iliundwa ili watu waweze kuokolewa kupitia neno la kweli. Bwana awabariki. Shalom, shalom, shalom.